Ni nyingi sana na highlights tutakupitishia hapo uweze kujua, lakini mbele yako nisiongee sana, atakwenda kujitambulisha ndugu yetu hapa ili aweze kukujulisha wewe ambaye unatutazama hapo ulipo ni kitu gani ambacho anakifanya. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Hongera.
Asante sana.
Umependeza na suti.
Asante.
Bwana mtazamaji anayekutazama hapa sasa hivi angependa kujua wewe ni nani na shughuli kubwa ambayo imetukusanisha hapa Chuo cha Mipango Kisasa Mwanza ni ipi hasa?
Na jina langu naitwa Mwalimu Mahamba Sebastian Ihonde. Zaidi ya miaka 14 nimekuwa nafundisha kwenye shule za upili, shule za sekondari nikiwa kama mwalimu, na siishii tu kufundisha darasani, ni mwalimu pia ambaye wanafungua kuta nne za darasa, maana yake natoa elimu nje ya darasa. Kwa hiyo kushiriki katika project ya ufaulu kwangu.
Kwa mtu ambaye hajaelewa pande nne, kuta nne. Kuta ya mbele ni ubao, kuta ya nyuma backbenchers, kuta za mbili za kushoto na kulia hizo waga ni madirisha, si ndio? Kwa hiyo huyu yeye anakufundisha kitu extra. Hicho kitu extra ni kipi ndio ambacho tunataka tukijue hapa?
Naam, tunaamini kuta nne hazitoshi tu kutengeneza maarifa ya mtoto au mtu anayejifunza. Kwa kufungua nje ya kuta nne maana yake ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mazingira ya uhalisia, kwa maana yake maisha yetu yamefungwa na mifumo pia ambayo tunasema tunaamini ni kumexpose mtoto kwenye environment. Kule kuna skills zaidi ya darasani, maana yake kuna ubunifu, mtoto atajifunza kuhusu fikra tunduizi, wanasema critical thinking, lakini tunataka tu expose watoto na uongozi, bila kusahau issue za kuwasiliana, lakini pia kutatua matatizo ambayo yamekuwa yanatokea kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tunaposema tunafungua kuta nne za darasa, tunamtengeneza mtoto awe mtoto wa karne ya 21, 21st century learner ambaye anajifunza vitu zaidi ya kwenye kuta nne. Ndio maana concept yetu ya breaking the walls of the, I mean, four walls of the classroom into the community, ndio maana ya kufungua kuta nne za darasa.
Bwana, yaani mimi nilikuwa sijafika mapema lakini nimeshapata nondo, sipati picha mtu ambaye alifika toka mwanzo. Pengine kitendo cha kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi hapa, kijana ambaye amekata tamaa kwenye fikra zake, anaamini kwenye ajira, akikosa ajira anakuwa stressed. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia hapo sasa hivi uweze kumponya?
Na mimi naamini kila binadamu ameumbwa na karama, kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo ukiachilia mbali tu yale tunayojifunza, ni lazima kijana aingie ndani, tunasema intrinsic motivation. Nini ulichonacho wewe kama kijana ndani yako? Hicho ndio kinakufanya wewe uweze kufungua fursa, na usiache kutumia kile ambacho karama Mungu alokupa kutafuta maisha. Kwa hiyo kijana yote ambaye anatutazama, anayefuatilia project ya namna hii, anatakiwa asikate tamaa kwamba maisha nilionayo kwa sasa basi ameishia kwenye kaeneo kadogo. Lazima tufungue, tunasema you need to expose yourself from incubation. Lazima aanze kuhakikisha kwamba anatafuta fursa kwa kushirikiana. Fursa zingine ni zile ambazo tunasema kuhakikisha kwamba unatafuta ni nani anafanya nini wakati gani, lakini kijana pia ahakikishe kwamba anajifunza pia kupitia mitandao. Imeshakuwa saizi ni moja kati ya platform ambapo vijana wanaweza kujifunza vitu kule na wakafanya ubunifu mbalimbali. Kwa hiyo tumweke kijana kule, they can make the best.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri, shukrani sana na kila la heri kwenye maandalizi mengine.
Asante sana na kutakia kila la heri pia.
Ukumbushe majina yako wanakutazama.
Jina langu ni Mwalimu Mahamba Sebastian Ihonde, mwalimu wa masomo ya Kiingereza na historia, lakini pia nimetoka tu juzi kwenye program ya Global Teachers Prizes kushiriki katika nchi ya Dubai. Kwa hiyo sasa ni ambassador wa Global Teachers Tanzania, Afrika na dunia nzima. Asante sana.
Kwa hiyo mimi ni mtu pekee ambaye nimezungumza na wewe kutoka Dubai.
Ni kweli.
Habibi, welcome to Dubai.
Nasema shukran jazir.
Au sio? Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, mambo ni mengi sana hapa. Burudani zilikuwa nyingi sana. Kaa na sisi. Ikate hiyo kwanza nipumzike baba. Nataka.